Rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala tunkahu al-mar'atu li arba'in limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha fadhfar bidhati ad-dini taribati yadaka muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni ya 364, hadithi ya Abi Hurairah. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullah, kutoka kwa Abi Hurairah, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema katika ada, yani tunkahu almar'atu li arba'in, watu siku zote katika ada yao huwa wanakusudia kumuoa mwanamke kwa sababu ya mambo mangapi? Manne. Ndio maana ya hadithi hii, annasu yaqsiduna fil adati min almar'ati hadhihi alkhisal alarba'a, watu katika ada na desturi hukusudia kumuoa mwanamke kutokana na haya mambo manne. Sio kwamba mwanamke huolewa kwa mambo haya manne, la, lakini kawaida watu humuoa mwanamke wakikusudia mambo haya manne: kupata uzuri wake, kupata nasaba yake, kupata mali zake au dini yake. Mtu akasema fadhfar bidhati din taribat yadaka, shikamana na yule mwenye dini, mikono yako itatukuka. Ukioa mtu mwenye dini utayapata yote haya ambayo uliyoyaacha haya matatu huko nyuma. Dini inamfanya mwanamke anakuwa mzuri, sawa eh? Hata kama hauna mali unapata utulivu wa moyo. Hata kama hana nasaba, lakini nafsi yako inatulia na inapendezeshwa. Nasaba wakati mwingine inaweza ikawa, Waswahili wanasema mtaka wingi nasaba, sawa eh? Inawezekana ikawa ni sababu ya kunyanyasa na kudhalisha, kwa sababu yeye anatoka katika nasaba kubwa, wewe unatoka katika nasaba ndogo. Kwa kushikamana mwenye dini, vyote hivi utavipata. Limaliha, kwa uzuri wake, hasabiha, na kwa nasaba yake, walijamaliha, na kwa uzuri wake, walidiniha. Fadhfar bidhati dini tarbat yadaka. Pupia kuwa na huyo mwenye dini, pupia katika wanawake wanne, basi jitahidi ukimbilie kwenye yule mwenye dini. Wazi, huyo ndio uwe naye, umpate huyo.